Salamu wasalimini. Na mpira Yasir Masudi anatupa mpira pale. Ibrahim Chinga anawacha kwa Optatus Justin Lupe. Optatus! Optatus! Nakwenda kuomba radhi. Nakwenda kuomba radhi mashabiki wa timu hii ya taifa. Ulitarajia wewe labda afanye nini pale? Ni Elias Suleiman Mohamed
Dakika ya 34 KMKM wanapata goli la uongozi likifungwa na Optatus Justin Lupukenya, jezi namba 13.
anawambia moto haulambwi. Imekuwa nafasi nzuri kabisa, akaangalia wapi zeke hesabu, mlinda mlango alijaribu kujishangaa shangaa tu. Elias kaweka mpira moja kwa moja katika kimia, wanatangulia mabaharia wa timu ya KMKM.
Lakini pia tumemwona akiomba radhi, hatujajua nini anamaanisha hapa.
Pasi nzuri kabisa, kazi tamu imefanywa na Abdurahman Othman Chinga kumwekea katika njia Elias Suleiman, namwambia mimi nakuletea moto na moto huu sitaki ulambe.
KMKM 1, Taifa ya Jang'ombe bado hawajapata kitu.
1-0. Haya, mwisho mpira ule Juma Lau akiwa katika njia kule, Yasir tazama kule, Yasir Masud, Yasir Masud anasema mlikumbuka jina langu, mimi ni yule yule ambaye niliyetoa sadaka mapema tu, lakini na ifanya scoreboard ikae sawa sawa, mambo yawe pacha 1-1. Yasir Masud jina mdogo kweli kweli, nilitoka mapema tu kukusimulia hapa. Nafasi nzuri kabisa aliwekewa na Ali Makelele, kamwangalia mlinda mlango, kapiga shuti ambalo limenyoka moja kwa moja ndani ya wavu mithili ya kombora lile.
Taifa ya Jang'ombe wakombozi wa mambo wanapata goli la kusawazisha likifungwa na Yasir Masud, jezi nambari 10.
Namwambia mlinda mlango Nasor Abdallah Nasor, nafahamu vizuri tu kwamba wewe ni mwanajeshi, lakini kombora hili hutaweza kulizuia, na ameshindwa kulizuia.
Taifa 1, KMKM 1.
1-1. Taifa Jang'ombe 1, kikosi cha kuzuia magendo Zanzibar. Piga mpira mrefu wa Mwinyi Haji Ngwali, auacha mpira ule moja tu ndani ya box, ameshaingia Opta, amempunguza mtu, mwamuzi anafunika, anafunika, anasema ni tuta la wazi hili, halina kupepesa, sitaki janja janja. Dakika za jioni kabisa, kipindi hiki cha kwanza. Angalia hiyo, alikwenda kufanya makosa Mohamed Ali Alei, makosa ya wazi kabisa. Nadhani mwamuzi Rashid Farhan atafanya nini? Atafunika tu. Amekuwa na macho mazuri kweli kweli. Wewe salia tu hapo hapo, baki hapo hapo. Mwamuzi amesharuhusu 2 3. Abdurrahman Uthman Chinga, Abdurrahman Uthman Chinga na kwenda kuwanyamazisha mashabiki wa timu ya Taifa Jang'ombe. Anawaambia mnazungumza sana, mnaongea sana.
KMKM wanapata goli la pili likifungwa kwa mkwaju wa penalti na Abrahaman Osman Ali, jezi namba 20.
Nani aliwaambia mimi sina madhara ninapokaa katika nafasi yangu ya mshambuliaji? Anayanyamazisha, anayaweka masikio na macho ya mashabiki wa timu ya Taifa ya Jang'ombe yakae chini, angalia makosa yaliyofanywa na Mohamed Ali Kilei.
KMKM 2, Taifa ya Jang'ombe 1.
Abdurrahman Uthman Chinga akaweka mpira kule ambapo kuku anataga mayai, mlinda mlango akashindwa kwenda kupangua mpira ule pale. Mkwaju wa dhamu mtamu kweli kweli.